Mwandishi Gary Chapman kutokea Uingereza aliweza kutoa lugha tano za penzi. Je, unazifahamu au unampenda bila kufahamu lugha hizi? Lugha ya kwanza ni touch. Kuna mwanamke mwingine au mwanaume ili ajue unampenda lazima mguse. Hebu mtachi, mguse, mguse. Akiwa kwenye daladala mwekee kwenye paja au mwekee kwenye kifua chake mkono. Na lugha ya pili ni quality time, muda wa faragha. Kuna mwingine ili ajue kama unampenda lazima mtoe nje. Unamtoa nje, mnaenda kuenjoy, mnakunywa kinywaji kwa pamoja. Na lugha ya tatu aliyosema Gary Chapman ni kwamba ni word of affirmation, maneno ya hamasa. Amepika chakula kizuri, amekupa penzi zuri, mwambie asante, nashukuru, umenikatikia vizuri, umenipa penzi la moto moto. Mwambie amepika chakula kizuri, mwambie. Na lugha ya nne aliyotoa Gary Chapman ni gift, zawadi. Mpe zawadi, vidogo vidogo, mpe zawadi, toa zawadi, mpe.